Na tatu nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri.
Shughuli zako vizuri, biashara zako.
Lakini wakati ikafikia siku ambayo nimetoka tu hivi, naona watu kama
Wanakufuta.
wanajipukuta kama kuna vitu vinawapanda.
Kuna kitu wanakifanya kwenye mwili wako.
Yaani kama vile kuna vitu ambavyo vinawapanda watu.
Wewe unaona?
Mimi naona. Sasa ile hali nikawa najifikiria sasa hili tatizo ni lipi? Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye imani ya Wasabato.
Okay, sawa.
Hii yani nilikuwa sijui mambo ya waganga kabisa. Lakini sasa kupitia ile hali ambayo naiona nikitoka kwa watu, yani watu wanajikuta miili yao, wanapiga chafya, wanajikuna kichwa, wengine wanaongea kabisa maneno kuwa hivi mpaka mtu anafanyiwa namna hii hana ndugu. Hali hii imenipelekea kuongea na mamangu mzazi. Mama akasema, mwanangu, mimi nakushauri ni maombi.
Maombi.
Funga kama kuna uwezekano uje. Kwa sababu nilikuwa naishi Kinondoni. Baada ya kuona hali hii inazidi kuniandama, nikahama, nikahamia Goba.
Kwa hiyo hali mpaka leo unaisikia.
Hali hii mpaka leo ninavyosema, yaani mpaka sasa hivi ninavyosema hapa,
Unaisikia. Kipindi hicho hivi vitu viko nyumbani au bado hujavichukua?
bado hivi vitu vimekuja, nimepewa juzi.
Januari.
Baada ya kuambiwa kuwa ni mikoba ndio inanisumbua, yaani ni mambo ya asili.
Mizimu maana yake.
Na ina maana hii unayoiona hapa, hii nimepewa kuwa hizo roho ambazo zinazifuatilia zitahamia huko.
Hii ni nini? Sitaingia huko kwenye chupa.
Na maana hii nikiiweka hizo roho zitatoka zitaingia huko, mimi nitabaki huru.
Sitaingia huko. Sitakuwa salama.
Alafu na hizo dawa zingine za kupaka na kuoga. Lakini mimi imani yangu
Haikupi hivi vitu.
sipendi kabisa hivi, kwa sababu sijakulia kwenye hivi vitu, alafu sioni msaada wake.
Sasa baada ya kufanya hivyo, baada ya kukabidhiwa kupewa ufanyie hivyo.
Asijafanya ukweli, nimeviweka
Hiyo hali uliona ibadilika.
bado mpaka sasa hivi ninavyosema hapa. Yaani imefikia hatua hata kwenye gari kupanda siwezi kupanda kwenye gari. Ninapoishi mimi na watu tofauti.
No.
Yaani maneno ambayo napewa ni mtu wa kudharauliwa, wa kuonekana sifai.
Historia inaenda kubadilika leo. Historia yake tunaenda kuibadilisha leo. Sijaona wenye imani wanaoungana na mimi kusema historia inabadilika leo. Majini, ewe jini, ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Nataka kuanzia leo unayemtumikisha kijana huyu, unayetembea na kijana huyu, uliyemfunga kijana huyu, leo nabadilisha historia yake. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Funguka na uwe mzima, kwenda kuzimu. Nenda kwa aliyekutuma, chomoka. Nenda kwa aliyekutuma. Unamjia kwa ndoto, unamjia kwa ndoto, unamjia usiku wa manane, unamjia alfajiri, unamjia mchana, uliyemhukumu kwa kesi nzito ili aishi maisha ya mateso, maisha ya vifungo. Leo natangaza kufunguliwa kwake. Funguka, funguka sasa, funguka, funguka. Ewe jini, ondoka, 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 kimbia, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka, come out. Piga makofi kwa Yesu. Achia maisha kijana huyu, achia maisha kijana huyu kuanzia leo hii. Kila pepo jini uliopo ndani yake ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Toka! Acha kumtesa kuanzia leo, acha kumtesa kuanzia leo. Ondoka! Shika mikono wenzio, ondoke nao. Washike mikono, washike mikono. Mnomjia kwa maruweruwe, kwa maruweruwe kwenye macho yake, ndio kamata macho yake, kwenye macho, kwenye macho, kimbia kwenye macho, kwenye macho, ondoka, Kwenye macho uondoke. Kwenye macho uondoke. 1, 2, 3 kwa jina la Yesu. Jesus. Patia Yesu makofi. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuja mbele zako.
Nakuja mbele yako.
Ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyokutenda, iwe mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni, wakati wowote ule nilipolinajisi jina lako na kulitukanisha jina lako, naomba Yesu unisamehe.
Naomba unisamehe makosa yangu niliyokutenda, mchana, iwe usiku, iwe usiku, wakati wowote iwe ni Naomba Yesu unisamehe.
Naomba Yesu unitakase.
Naomba Yesu unisamehe.
Naomba Yesu nifanye upya.
Naomba Yesu unisamehe.
Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji unisamehe katika jina la Yesu.
Mimi ni mwenye dhambi. Nahitaji Katika jina.
Ninakuamini Bwana Yesu.
Ninakuamini.
Ninakuamini moyoni mwangu na ninakukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakuamini moyoni Nakuamini ya kwamba wewe Yesu kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala mwili wangu, tawala ufahamu wangu, tawala akili yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala, tawala, tawala akili Katika jina.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninampinga shetani na maruweruwe yake yote, na magonjwa yake yote, na mikosi yake yote, na nuksi zake zote, ninazipinga kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu.
Kataa shetani kazi zake zote, Piga shetani yake yote, magonjwa yake yote, mikosi yake yote, nuksi zake zote, Ninazipinga kuanzia sasa Katika jina.
Ee Bwana Yesu, nipe wokovu, futa jina langu kwenye kitabu cha watenda dhambi, andika jina langu kwenye kitabu cha watakatifu, kitabu cha waendao mbinguni, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, nipe wokovu. Futa jina langu kitabu cha Andika jina langu katika kitabu kitabu cha walio Katika jina la Yesu.
Amen. Pokea roho ya wokovu, pokea roho ya wokovu, pokea roho ya wokovu, na kila roho chafu kuanzia leo isiwe na nguvu tena kwenye maisha yako. Funguka na ukawe mzima katika jina la Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Sipatie Yesu makofi. Bwana amekufungua, nenda kakae. Mpe Yesu makofi mazuri.